Ulinzi wa kimtandao ni kama ulinzi unaouona wa walinzi walioko kwenye maeneo yote, kwa sababu dunia sasa imehama kwenye hali ya kawaida, imeenda kwenye mtandao. Kwa hiyo benki imetoka kwenye benki ya kawaida imeenda kwenye mtandao. Pesa zimetoka kwenye mifuko yetu zimeingia kwenye simu ambayo ni mtandao. Taarifa, barua imetoka kwenye kuandika barua na kutuma imeenda kwenye mtandao. Kwa ulinzi wa mtandao na wenyewe unataka kuwa na walinzi waliojipanga katika kulinda. Kwa ukienda pale TCRA tunayo Tanzania CERT ambayo ni kituo mahususi kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya ulinzi, kuanza kutambua mashambulizi tokea yanapangwa. Lakini kwenye Tanzania CERT ziko set za sekta mbalimbali. Ipo sekta ya benki, iko sekta ya habari, iko sekta ya afya. Kila sekta imetengewa kitengo chake. Kwa kazi inayofanywa na TCRA ni wakati wote kuwa makini, kulinda mtandao na kujua viashiria vya uvamizi ama attacks za mtandao na kuwataarifu wahusika. Kwa ni kazi ile ya intelligence unaona inafanywa kwenye intelligence ya physical, sasa ni intelligence ya kimtandao. Kwa tumejipanga na zote hizi lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye yeye wakati wote amekuwa akiwezesha, amekuwa akitoa maelekezo na amekuwa akitusimamia sisi katika kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu, na ndio maana jarida hili la kimataifa halijapendelea Tanzania, ama taarifa iliyotoka ni taarifa ambayo imefanyiwa uchunguzi ndani ya dunia nzima, ndani ya nchi zote za Kiafrika, na Tanzania imeibuka kinara. Na ndio maana sisi kwenye mkutano wetu wa TAICO wiki ijayo, theme yetu imejikita kwenye akili mnemba ama akili bandia na robotics, artificial intelligence and robotics, katika kuhakikisha kwamba leo kwa dunia ilivyo, akili bandia, artificial intelligence na robotics ndio vitu ambavyo vimechipukia na ndio vinashika kasi. Na utafahamu kwamba katika nchi ambazo zimeanza kutumia akili bandia za kwanza, Tanzania ni mojawapo. Leo kwenye mifumo yetu inayotumiwa na mahakama zetu Tanzania, tayari artificial intelligence inatumika. Lakini katika mipango yetu ya kubuni na kuendelea kuandika mifumo mbalimbali, tunaendelea kutumia akili mnemba kwenye mifumo yetu ya serikali. Kila mifumo inayobuniwa inawekewa an element of artificial intelligence ili kuweza kusaidia kufanya kazi zile ambazo ingewezekana zikafanywa na binadamu, lakini kuweza kuzicontrol ndani ya mfumo zikamsaidia Mtanzania. Na nia hasa ni nini? Kufanya social service provision kwa maana ya huduma kwa Watanzania kuwa rahisi, lakini na contribution kwenye GDP ya nchi kwa maana ya ukuaji wa uchumi.